Tunaposoma maandiko matakatifu, kitabu kia Warumi pale ku 7:14 na kushuka, Biblia inatuambia kwamba sheria ilitolewa na roho, ni kitu kia roho, lakini mwanadamu alikuwa anaongozwa na mwili.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tulipenda tujue sasa pale, kwa sababu gani Mungu alipenda tena neema ikuye ili sheria isifanye nini, isifanye tena kazi? Ningelipenda utufafanulie kwanza pale.
Ndiyo, pale vile ni kusema kama Mungu wakati hapo ku Yohana 1 na mstari wake wa 17 asema kama sheria ililetwa na Musa, ila ya kwamba neema na kweli ilikuja pamoja na Kristo Yesu.
Ndiyo.
Eske sheria ilishindwa?
Hapana.
Juu neema na kweli ije?
Hapana.
Haikushindwa.
Haikushindwa.
Kwani kama ukuugisi pale vile wanasema kama kwa Warumi 7 na mstari wake wa 7 anasema kama eske sheria ilikuwa zambi? Anasema asha, haikukuwa zambi.
Hapana.
Na hapo kwa mstari wake wa 14 anasema kama sheria ni kitu cha roho, kwani ni Mungu ndiye ambaye aliweka sheria.
Ndiyo.
Mungu aliweka sheria ili kwamba ipate kuwaongoza wana wa Israeli. Sheria haikushindwa kuwaongoza, ila kwamba ni wao ndio walishindwa kutembea sawasawa na sheria. Na Mungu katika uumbaji wake kila siku analenga kwamba mwanadamu atembee katika sheria yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Ingawaja neema imekuja. Na ni hapo ndipo Yesu amesema kama akukuja kufanya nini?
Kuvunja sheria.
Kuvunja sheria.
Ndiyo.
Ila alikuja kuikamilisha sheria. Amna gani ndivyo sasa Yesu alikuja kuikamilisha? Yesu anakamilisha sheria kupitia njia ya msalaba.
Ndiyo.
Jua nini tunasema hivi? Kama mwanadamu alishindwa na sheria, kilichofanya ya kwamba mwanadamu anashindwa na sheria, kwani ni kitu cha Mungu, iko roho ya Mungu ambayo ilikuwa inazungumza nao sababu ya mwili.
Ndiyo.
Paulo akasema kama ni nani wangu ambaye atakayeniokoa na huo mwili wa dhambi? Mwili ambayo wakati Mungu anapana sheria, mwili ilikuwa inafanya kwamba mwanadamu anashindwa kushika mambo ya kiroho, kwani sheria ni mambo ya kiroho.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa walishindwa kushika sheria, ikafanya kwamba Mungu akajikutana kwamba anaanza kuwa anawaua. Na kama ukiangalia hata tangu mwanzo, Mungu anamwambia Adamu na Eva, msikule hii tunda, msifanye hivi, akawawekea sheria zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema msikule, akasema okay, msikule, msitambuke hiki na hiki, lakini mwanadamu akapinga Mungu. Jua nini? Hapo hivi tangu wapo mwanadamu alikuwa amejaribiwa na shetani, kwani Mungu alikuwa roho, ila kwamba akapatia mwanadamu sheria za roho akashindwa kuzitembelea mondani.
Ndiyo.
Jua nini? Shetani alikuwa ametawala mwili wa mwanadamu. Paulo anaongea akisema ni nani wangu ambaye atakayeniokoa? Wakati hapo mwanzo mwanadamu wakati anavunja sheria ya Mungu juu ya mwili wa zambi, hapo hapo Mungu anaongea sasa hapo kwa Mwanzo 6 anasema kama shita tena kushindana na mwili na mtu, kwani mimi naona kama iko nyama. Jua nini Mungu anamuita mwanadamu kama iko nyama? Juu ya zambi. Zambi inafaa kwamba mtu anaonekana mbele ya Mungu kama iko nyama, kwani ana nguvu za Mungu, ana tena roho wa Mungu. Sasa sheria wakati ilipokuja, Mungu wakati alituma sheria ikashindwa juu ya nini? Juu ya mwili.
Ndiyo.
Mwili pia nayo ilikuwa inabeba zambi. Zambi ilikuwa inaongoza mwili, ikafanya kwamba mwili inashindwa kuongozwa sawasawa na sheria za kimungu.
Ndiyo.
Sasa na zambi, kama unapenda ujue source yayo ni shetani, kwani maandiko ikasema hapa kwa Yohana ku 8, pia ukisoma hapa ku 44 na mwenye kusema kama nyinyi ni wa baba yenu shetani, na mnalenga kwamba mtimize tamaa za baba yenu ambaye tangu mwanzo ndani mwake hamna kweli, na vyote ambavyo iko anaongea ni ile asili yake ya zamani.
Shetani,
Na sasa okay, mwanadamu alikuwa iko na asili ya shetani ambayo ni ya zambi. Asa wakati Mungu anaokoa Israeli, anawatoa Misri, anaweka sheria, akasema kama hii ni roho, hii ni nguvu zangu, hii ni mimi Mungu ndiye ambaye mimi naziandika. Lakini Israeli wakashindwa. Kwa nini?
Walishindwa juu sheria ni ya kiroho. Mwili ilikuwa pia inaongozwa na shetani ambaye alipeleka zambi. Asa ilibidi sasa Yesu Kristo aje na neema na kweli. Na ni hapo ndipo tena kwenye Yesu asema kama sikukuja kuivunja torati, ila nilikuja ili kwamba niikamilishe. Yesu anakamilisha torati namna gani? Ni hapo msalabani, wakati anavunja sasa nguvu ya zambi ambayo ilifanya ya kwamba mwanadamu anashindwa kushika sheria za Mungu, wakati Kristo Yesu alipovunja nguvu za mwili. Kama hata pia okay, unasoma hapa ku Warumi 7 na mstari wake wa kwanza inasema kama wakati wote ambao mwanamke iko mzima na kweli mume wake iko hai, iko anafungwa na sheria ya ndoa, juu ule mwanamke akuwe huru na sheria tena ile ya ndoa isimfunge. Sasa inaomba kwanza ule mwanaume afanye nini?
Afariki.
Afariki. Huyo mwanaume ambaye maandiko hapa iko nasema haiko mwanaume wa kikawaida, ni zambi. Na bibi ambaye iko naongelea pale ni mimi na wewe kanisa, ambao tulikuwa tuko gouverne, tuko conduit na zambi na péché ilikuwa inatuongoza, tulikuwa tunafungiwa na maagano ya zambi. Sasa okay, iliomba ya kwamba Yesu Kristo ambaye alikuja na neema na kweli, akasema kama alizichukua zambi zetu. Namna gani Yesu achukua zambi zetu? Wakati Yesu anakufa hapo msalabani, akazichukua zambi zetu, akakufa pamoja na zile zambi. Na ni hapo ndipo okay, sema kama inabidi mtu atazaliwa mara ya pili. Hii kuzaliwa mara ya pili ni kusema kwamba unaitika kwanza, unakufa na sheria ambayo iko zambi katika Kristo Yesu. Sasa wakati unafufuka, ile sheria inabakia katika Yesu Kristo. Yesu Kristo ase kama akagogomea zambi zetu hapo msalabani.
Ndiyo.
Wakati alikufa akatufanya sasa sie, wakati tulipokufa naye pamoja na zambi, lakini tena hatukufufuka naye pamoja na zambi. Na Bwana wa pili ambaye tumempata ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana wa pili ambaye Mungu ametupatia, ambaye tutafanya naye harusi, ambayo tumeitwa bibi harusi, ni Kristo Yesu, ambaye alikuja akatutosha kwa ule bwana wa kwanza ambaye ni zambi, akatununua kwa damu yake, akafa pale msalabani, tukafa pamoja yeye na zambi. Lakini wakati tulifufuka, hatukufufuka tena na zambi, akavunja nguvu ya zambi. Hapo sasa ndipo Yesu anasema kama sikukuja kuvunja sheria, ila kwamba Yesu alikuja ndio kuvunja nguvu ya zambi ambayo ilikuwa inatawala mwanadamu juu asiweze sheria. Iliomba sasa hapo sasa mwanadamu sasa atafanya harusi mpya na bwana harusi. Hapo ndipo Paulo anaongea sasa, si mimi tena ambaye ninayeishi, bali ni Kristo ambaye anayeishi ndani mwangu.
Anaishi ndani mwangu.
Ile si mimi ambayo Paulo anasema, haiko anaongelea yeye. Paulo iko anaongelea ile nguvu ya zambi ambayo ilikuwa inamuongoza. Anasema tena haiko ile zambi, haiko ule wa zamani ambaye alikuwa zambi, si mimi ambaye niko naishi, bali ni Kristo ndiye sasa amekuja, sasa ameziandika sheria za Bwana kwenye ubao wa moyo wangu. Si mimi tena ninayeishi, ule mtu wa zamani ule si mimi ambaye Paulo iko anaongelea hapa, ni zambi ambazo Yesu Kristo amezikufuna pale msalabani, na wakati alipofufuka atukufufuka tena pamoja na zambi. Anasema tena sasa hapo si mimi ninayeishi bali ni Kristo. Asa ilibidi ya kwamba neema inakuja ili kwamba itutoshe katika hiyo zambi. Tusome pia hapa pia ku Tito 2 na pia kumstari wake wa 11, tuelewe kazi ya neema, gisi Mungu alivyoweza akatuokoa kwa njia ya neema. Kama tusome pale vile ku Tito 2 na mstari wake wa 11 tuelewe.
Inasema hivi:
Ndiyo,
maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa.
ndiyo, Neema ya Mungu iwaokoao nani?
Wanadamu wote,
Wanadamu wote imefunuliwa. Na neema hiyo iko nani? Ni Yesu Kristo ambaye ndiye neema ya Mungu.
Yesu Kristo.
Kwani Jean iko asema kama gisi Mungu alivyopenda hii dunia akamtoa Kristo ambaye ndiye neema yake. Ongelea.
Nayo yatufundisha Kukataa ubaya.
Haleluya! Neema ya Mungu ambayo ni Yesu Kristo aseme inatufundisha kukataa nini?
Ubaya.
Kukataa ubaya. Na Paulo akasema aseme eske juu neema iko ndio tuendelee kufanya zambi? Hapana, neema ni uwezo wa Mungu ambayo imetufundisha kukataa ubaya, kukataa ile nguvu ya zambi ambayo ilikuwa inatufunga pombele. Ndiyo,
na kukataa ubaya, na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi, na haki, na utauwa.
ndiyo, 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 Amen.
Amen.
Neema ya Mungu, sheria ambayo ilikuwa zamani inatushinda kushika, lakini katika neema ya Kristo, Paulo kasema sasa kama ninayaweza yote katika yeye afanya nini?
Anitiaye nguvu.
Anitiaye nguvu. Ni hii sheria ambayo sasa tulikuwa tunashindwa, kwani Mungu awezi akajikontradire. Yesu asema kama akukuja juu avunje sheria, alikini asema lakini alikuja juu aipatie nguvu, aikamilishe, aiandike sasa kwenye ubao ya moyo wetu. Ase kama anaweza yote katika Yesu Kristo ambaye aliyetupatia nguvu ya kuweza kushinda ile nguvu ambayo ilikuwa tufanya kwamba tushindwe kushika sheria. Ase kama neema ilikuja juu ifanye nini? Itupatie nguvu tupate kuishi maisha makweli matakatifu. Neema na kweli. Hakuna mtu ambaye atasema kama anatembea katika neema lakini iko nafanya zambi. Na maandiko iko sema se kama enyi watoto wadogo, asema kama se kama msifanye zambi. Inamaanisha kama neema ni nguvu ya Mungu ambayo ilikuja ili kwamba itusaidie tuache zambi. Na ni ndio maana hii kipindi ya Neema na Kweli tumeifanya mahali hapa ili kwamba tukupatie nguvu, tukupatie mwangaza, ujue kwamba Yesu Kristo Mungu amemtuma ili kwamba tukufunulie leo neema ni manao nini. Neema au kusema eskize.